10. Sasa hivi tunazungumzia historia, tunazungumzia kesho kutwa. Sio tunaongelea jambo la kesho kutwa. Nyie mnaongelea oh, mwaka 93 sio tuli lini, saa ngapi, ilionyeshwa na nani? Azam alikuwepo? Azam alikuwepo? Baraka Mpenja alikuwa anatangaza? Msemaji wao alikuwa nani? Yaani kuna vitu ukijiuliza, yani wewe unaona kabisa kwamba Yanga we, kura kwa Yanga eh. Kuna muda najisahau, maana sio wengine wanasiasa, mi mbunge. Kuna mtu kaanguka na tawi sasa hivi kaanguka, ndivyo walivyoanguka Kolos. Kolo mmoja wakiwa wengi, Kolos, Kolos. Wale kuna rafiki yangu mmoja Mzalamu amewaita madunduka. Ukilisikia dunduka, dunduka dude fulani hivi, yani alieleweki. Siko peke yangu, niko na wasanii wenzangu, sio mmoja, wako wengi. Wengine tukawaambia huku msije mtajaza watu, na watu tunaotaka wakajae uwanja wa Taifa, si ndio? Ili dude linahimili. Kuna watu wana nyama ali, watu wana nyama. Kuna watu wamekaa pale, kuna mtu ukimtazama unasema yes, naona mama, alafu huyu mama ana doto wake huyu mama mpashi huyu. Nyie kina mama mapacha mjeni, kuona watu wazima wamefikia ukubwa huu na bado mapacha, pacha mwenzie yuko wapi? Basi hiki kitu ni kikubwa sana cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, na hakuna jambo ambalo linawafanya wamama hakuna jambo litawafanya kina mama wakae sawa kama Yanga. Huwezi kuwa Yanga alafu eti ufe mapema. Hawa kina mama mapacha hawa. Mama simama hapo mama.
Simama hapa.
Huyu kulwa yupi?
Jamani, mimi naitwa Asnati aka Paka Mtundu alimshindi bali, ukipenda utaniita vituko vya makusudi. Nasema hivi, wale USM wajiandae, maana hapa tunasema kama kalambwanda kama kafashoga mtu akija pale kwa Mkapa. Na siku hiyo msiba wa shoga utakuwa hauna matanga, matanga ataweka kwao huko Afrika Kusini.
Umesikia eh? Mama kulwa Doto.
Mimi Kulwa.
We mama Doto.
Mimi naitwa Husna aka Defender Kibaka Ombi Lift hata siku moja. Unaambiwa Yanga moto wa gesi hauzimwi kwa kupulizwa. Unaambiwa hivi tunatumbua majipu sembuse au vipele, tunawaambia pisha mbele. Ni Jumapili moja patawaka taifa. Unaambiwa hivi nyumba ya mwenzio usiingie usojui utafikiri shoka la buchani.
Eh bwana, nasemaje?
Yanga ni moja tu, ogopa matapeli.
Asante.
Yanga ni moja tu, ogopa
Moja. Matapeli. Ngoja ya kwanza. Anaitwa Privadinho. Privadinho, hawa mama wanauza maji. Lakini pamoja na hayo yote mpaka kufikia umri huu kwa sababu ya Yanga.
Ndio.
Huwezi kufika umri huu wewe pacha. Umewahi kuona pacha wazee? Wapi? Wewe dunduka, kuna pacha mzee? Unaondoka mapema. Nawaambia madunduka, kama mko mapacha madunduka, tokeni haraka, njoeni huku haraka, muda ndio huu. Kina mama wanauza maji wamepata pesa yao hapa 10,000 10,000. Bi Asnat na Bi Asna, Bi Husna na Asnat, au sio? Wale pale pacha nani na nani? Mwantumu na nimesikia kama Mwantumu. Eh bwana, hebu njoeni kwanza. Mnaweza mkapata baraka na nyinyi mkazeeka nao. Eh bwana, kwa ufupi tu, unaitwa dada nani?
Asma.
Wewe huko kuna Asnat. Wewe unaitwa nani?
Mahasna.
Mahasna. Huku kuna Husna. Kuna Husna, Hasna, Mbotna. Eh bwana.
Kama Kiarabu vile.
Naye ndio hivyo.
Yalla.
Mimi naitwa Mbotna, kina haya Mbotna wenzangu tokeni. Nahitaji jezi. Na wanasema jezi kwa hapa hazikubebwa, lakini nafikiri anawapa hela aje. Mama basi basi mama basi mama. Mama basi mama wo. Asanteni sana kina mama, mimi naomba niwaruhusu mushuke Husna, Hasna na Butna, Kurna, Yakna. Sisi Yanga tunaitwa Yangna. Kina mama hawana mbambamba. Jamani, jambo letu kubwa ni siku ya Jumapili, au sio? Twende kwa na tukifika uwanjani hakuna kukaa. Kuna dada yangu anaitwa Sakina Walioka. Sakina Walioka. Ukimtazama kwa oga unaweza kusema ndo waziri wa michezo. Kumbe wapi? Kuna dada yangu mwingine, mnatakiwa mje huku. Brenda, vunjeni GSM atalipa. Amina, mbele mbele. Naomba Brenda aje. Bwana, jukwaa letu dogo sana. Naleta wawili wawili. Aya, anaitwa Sakina Lioka, tuambie kidogo.
Mbagala mambo vipi? Mko poa kabisa? Kila kitu. Tunakutana wapi? Tunaenda kuwakalisha kina nani? Mbagala piga kelele. Yanga woyo. Tukutane wapi? Lupaso, mambo yanakuwa gari gari, uongo? Haya.
Twende Brenda.
Mambo vipi? Jamani, mimi naitwa Brenda, mimi si mengi, nasema hivi, kombe letu Jumapili tunarudi nalo.
Akusema. Oh, wananenepeana tu mpaka wamevunja stage. Anet anaitwa Sauti. Ukifika wengi mnaondoka. Dada yangu Mwanne. Mwanne yake anaitwa Anet. Mwanne yake dada basi. Maana unapokimbia na kuna watu unawatisha huko. Twende na Sauda.
Mambo vipi? Mwarabu anakaa kai. Kwa wapi tuna harakati za kuchukua kombe? Kombe si ndio kwetu? Na sisi ndio wananchi, si ndio? Basi tukutane Mbagala, tukutane uwanjani, si ndio? Jumapili kila mtu aje Lupaso, si sawa? Kila mtu ana tiketi tayari, si ndio eh? Tukutane basi. Asante. Mbagala hoi hai. Yanga hoi hai. Mimi naitwa nani vile? Napatikana wapi vile? Television gani vile? Napatikana EATV, naitwa Mwanne binti Othmani, binti mwenye nyingi fani, ukipenda niite toto la matashiti. Mimi naomba niulize swali moja hapa. Hivi ukiachiwa kitu cha thamani na mzazi wako utakigawa? Basi mimi ndo kama Yanga nimerithi kwa wazazi wangu, piga kelele. Unaambiwa siku zote mwanamke mbea utamjua tu mdomo wake mweusi.
Thamani yake wapi vile? Alafu chumbani zinaishia wapi? Uliona wapi nyumba ya udongo ukapiga deki? Sisi hatuna hadhi ya ndara, Yanga tuna hadhi ya pesa. Wale ndugu zetu wana hadhi ya haja kubwa. Uongo uongo? Yanga tuna hadhi ya nini vile? Alafu wale kajambanane wana hadhi ya nini? Sisi hatuna hadhi ya dampo la puku kinyamwezi, kila siku unanuka. Habari iko namna hiyo, natamani kuendelea lakini nataka niachie maiki.
Mama. Bwana, asante sana. Lakini namleta Kim Lola. Kim Lola, John Miriam Robert. Mama. Jamani. Mama. Jamani. Mama. Tungeweka wote wote hatari hiyo. Bwana, Angel nakuomba Angel. Mama. Jamani. Mama. Jamani. Miriam una baya. Ukifa uozi na hata ukioza unuki. Na ukinuka unanukia perfume mama. Oh! Twende Miriam.
Yanga mbele! Yanga mbele! Maana ya mbele nyuma mwiko sasa hivi ndio inadhihirika kwa wanayanga. Tunaidhihirisha kauli hiyo, na kauli hiyo tumeipata kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye naomba leo mtofautishe pesa za urithi na za kwako mwenyewe. Sijui mmeelewa eh? Kuna tofauti kubwa ya pesa za urithi na za kwako mwenyewe. Za kwako mwenyewe hauna haja ya kikao cha familia. Sasa ninachoweza kusema ni kwamba mtu huyu ametupa raha. Wote kwa pamoja tunyanyue mikono juu na kusema GSM. GSM. Mungu awabariki, tukutane kwa Mkapa. Yanga hatuna mbambamba.
Wananchi, wananchi, mimi ningemwomba Mboto amwambie huyu dada ageuke asome hili bango watu wajue limeandikwa nini.
Soma hili bango.
Dada huyu hapa. Huyu ageuke asome bango.
Haya, asante dada Angel, twende. Unawaambia nini watu?
Yanga oye! Jamani wananchi, siku yetu ya Jumapili tusikose kwa hali yoyote. Kombe ni letu sisi wananchi na kwa Tanzania nzima. Watake wasitake watakubali. Yanga oye!
Bwana, wananchi ni aje? Bwana, tuna ile sauti yetu moja. Bwana, inaitwa mbwa kala dogi, au sio? Lakini niseme kitu kimoja kwamba mimi natamka kama nabii, sema amina. Mimi natamka kama nabii wa kizazi cha leo, sema amina. Sababu anakula hizi ngapi hizi? Maisha hiyo.
Bwana, asante sana Kim Angel pamoja na dada Miriam Robert. Namuomba unaweza ukashuka dada. Kwani unataka kulipa nini? Watu wana vituko. Bwana, mimi namuomba Rosie, namuomba na Blaze ama Kupa. Namuomba Kupa. Kupa, niandalie 7 hapo DJ. La chap chap hapo. Kupa nidondoshe vitu. Mama.
Hey, Kibizi, umechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji, K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi.
Mabodyguard wenye mafunzo, achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.